Days of planning, this is what became of the Maendeleo ya Wanawake elections: chaos and confusion. And in the end, the polls were not to be. Officials claim the elections were cancelled after non-members reportedly tried to invade the polling centers to disrupt the exercise.
Kuoneshwa ubabwe na pesa, watu watiwe kwenye vituktuk, watu watiwe kwenye matatu, kina mama wako majumbani wamekwenda kubebwa na shilingi 200 200 kuja kupiga kura. Hapa hakuna issue ya ODM wala PNU wala TNA. Hii ni uchaguzi wa kina mama na kumtoa kiongozi wa kina mama.
Most of them only presented a national identity card, yet the constitution requires each woman to be in possession of both an ID and membership card to be eligible to vote.
Sema ukiwa huna elector card hupigi kura. Ni wangapi siku ya kura walionekana ni fake elector card wa kupigana kura? Kwa hivyo tunajuaje ni fake hizo elector card? Tunataka ID.
Tushaingia maendeleo miaka yote, miaka twende miaka rudi, tuko ndani ya maendeleo ya wanawake. Kwa hivyo this time tunataka kura ya mlolongo, na kura mlolongo tukipiga na kitambulisho kama hivi, mimi nikisimama yangu na mwingine anasimama na yake na mwingine anasimama kama Wakenya.
Sasa kura ya halali tunataka tubadilishe maendeleo ya kina mama. Sura ni hiyo, kwa hiyo you are change. Manake raha kupiga kura si ni kitambulisho.
One of the candidates, however, accused the top management of the womens umbrella body of doctoring the list from the headquarters.
Ambacho tunaona kufikia sasa ni kuwa tunataka kura zikipigwa hivi leo kwa sasa lazima zipigwe na kitambulisho, zipigwe na kadi ya kura, kadi ya maendeleo ya wanawake, na pia jina lake lazima liapie kwenye register ya maendeleo ya wanawake.
Majengo Area Assistant Commissioner Zuhura Mambo, who arrived to calm the irate women, said the elections will go on as planned, but only registered members will be allowed to participate in the process. Brenda Kiprono, Channel 1 News.